Nilitangazia taifa kuwa kwa niaba yangu binafsi na chama chetu nimemwandikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulimwandikia barua kwa ajili ya mambo mawili makubwa. La kwanza ni kumpongeza kwa wajibu mkubwa aliokabidhiwa, na pili kumwomba atenge muda tuweze kukutana naye. Tuweze kukutana naye kama chama kikuu cha upinzani katika taifa kikutane na rais. Sikuweza kukutana naye kwa muda ule kabla ya kuingizwa gerezani, pamoja na kuwa alijibu barua yetu kuridhia kukutana na sisi. Na naomba ikumbukwe vile vile na ifahamike kwamba huko nyuma niliomba nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, mara kadhaa, ikiwepo mara tatu kwa maandishi, kwa barua, bila mafanikio. Rais wa nchi haoni sababu ya kukutana na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani chenye wanachama zaidi ya milioni 7 ambacho anataka kukifuta katika sura ya dunia. Kwa hiyo lengo letu, langu kama Mbowe na letu kama chama, kukutana na viongozi wa rais. Nilikutana na Magufuli mara kadhaa kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye matukio mengine, lakini sio kikao cha kazi cha kuzungumza mustakabali wa nchi. Na wakati kila mmoja alikuwa anamuogopa, mimi nilikusudia kumwambia ukweli kwamba mzee, mfalme mkali akivaa suti iliyochanika makalioni, watu hawamwambii ila wanachekea pembeni au wanalia pembeni, mfalme wetu anaathirika. Mimi nilisema nitamwambia na ninajua ina gharama yake. Hakunipa nafasi hiyo, lakini alikutana na mimi kwa njia mbalimbali nyingine alizozichagua yeye. Ndugu zangu wa Tanzania, kesi yetu ilipofutwa, nilipokea ujumbe wa Mheshimiwa Rais Mama Samia kutaka tuonane haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mbalimbali niliridhia. Kwanza binafsi na chama changu, chama chetu, tumetafuta fursa hiyo tangu awamu iliyopita. Rais wa mwisho ambaye tulikaa naye kikao cha kazi alikuwa Rais Kikwete. Tangu 2015 ndio mara ya mwisho chama kikuu cha upinzani katika nchi kinakaa kwenye kikao cha kujadili kazi, sio kikao cha kunywa soda. Kwa hiyo tumetafuta hiyo fursa ya kuonana na viongozi kwa sababu tunajua wanachadema vifuani mwao mmebeba nini mioyoni mwenu, na tuliamini na bado tunaamini rais kama mkuu wa nchi ndiye mwenye ufunguo wa vikwazo vingi. Ndio, rais ndio mwenye ufunguo wa vikwazo vingi vinavyosababisha simanzi ya muda mrefu kwa taifa letu. Kwa hiyo nilipopata mwaliko siku ile ile nimetoka gerezani, nikathibitisha nitakwenda. Kamwe sikuruhusu uchungu na maumivu binafsi vinipe upofu na kiburi cha kutokuiona heshima niliyopewa na rais. Wakati wowote nikiwa gerezani, nilimwomba sana Mungu atoe kibali cha kuliponya taifa letu. Nilikiona kibali hiki kupitia kwa mwaliko wa mapema wa Mheshimiwa Rais kutaka tuzungumze. Sasa ndugu zangu, nilikwenda Ikulu.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hiyo ya mapema baada ya kutoka gerezani. Manake na mimi nilikuwa najiuliza nianze na mguu upi. Sinajua tena Chadema people. Yaani naanza na mguu wa kushoto, tunaanza na mguu wa kulia. Aidha nimshukuru kwa sababu alinipa pole. Namshukuru vile vile kwa namna mazungumzo yetu yalivyokwenda. Nampa asante kwa kufungua milango ya mashauriano na kutambua nafasi ya Chadema kama chama kikuu cha upinzani katika taifa hili na nafasi ambayo tumeitaka kwa muda mrefu. Mama Samia amekuwa rais wa kwanza wa nchi yetu baada ya ujio wa pili wa vyama vingi mwaka 92 kusimama hadharani, na tulisimama naye Ikulu, tukazungumza na vyombo vya habari, mimi na yeye, kufuatia mazungumzo yetu kwamba tufanye nini kila mmoja kwa chama chake, tufanye nini kila mmoja kwa uongozi wake, kwa kushirikisha viongozi wenzake, tuondoe maumivu yaliyoko katika taifa hili. Akaniambia, Mbowe, nieleze shida mlizokuwa nazo. Nikamwambia, mama, nimekuja kwako leo sio kulia shida. Nimekuja kwako leo tuweke misingi, tukubaliane kwanza. Shida zitafuata, tutakuwa na zetu, wao watakuwa na za kwao, wanaweza kuwa na malalamiko yao dhidi ya Chadema, tutawasikiliza, tutasikilizana. Lakini kwanza, ili mazungumzo yoyote yaweze kujenga mafanikio, lazima pawepo dhamira ya kweli ya kisiasa. Mahusiano ya Chadema na CCM kila siku chama hiki kinavyozidi kukua yanazidi kuwa mabaya. Sasa kumpelekea Mheshimiwa Rais matatizo yetu haitusaidii kama hatujajenga kwanza maelewano na maridhiano kwamba kweli tuna nia njema ya pamoja pande zote kutafuta ufumbuzi wa vilio mbalimbali vinavyonyima haki katika nchi yetu. Wote ni mashahidi kwamba siku zote viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, walioko madarakani na walio wastaafu, wameambukizana ugonjwa wa kusema amani, amani, amani. Uongo kweli? Wameambukiza hata viongozi wetu wa dini, tuombee amani kwenye taifa letu. Nikamwomba mama, hebu tukutane kwenye haki. Tusihubiri amani, tuhubiri wote neno haki. Haki katika kila sehemu ya maisha yetu. Tukizungumza haki kwenye uchaguzi, tutaangalia ni nini kinanyima uchaguzi usiwe wa haki. Tutapata majibu. Uongo kweli? Lakini kuniambia tuendelee kuhubiri amani amani wakati tunanyongana, wakati tunasundikizana makesi ya ajabu ajabu, wakati watu wetu wanapigwa risasi, hapana mama. Namshukuru sana, alikuwa na mapokeo positive, mapokeo mazuri. Na nimesema amekuwa rais wa kwanza akasimama akazungumza. Waswahili tunasema mnyonge haki yake, haki yake. Kwa hiyo Nikasema mama, kama tutakutana kwenye haki, tutaanza dialogue, mazungumzo ya mara kwa mara ya kujenga uaminifu, sio kwa maneno, kwa vitendo. Hakika ufumbuzi wa matatizo mengi ambayo tunalilia katika nchi yetu, moja baada ya jingine, utapatikana. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuizungumze haki. Akaniambia, Mwenyekiti Mbowe, nakuhakikishia mimi nina dhamira ya kweli. Na mimi nikamwambia mama, sisi wa Chadema hatujawahi kuwa na nia ya kuikwamisha serikali, ila ni serikali inajikwaa ikituona Chadema. Uongo kweli jamani? Kuna mtu anakasirika madarasa yakijengwa? Tunataka serikali iwajibike, itunze kodi za wananchi, iwe na uadilifu katika uongozi wake, na katika kutenda hivyo wananchi wetu wapate neema ya kweli, taifa liwe lina furaha, taifa liwe lina maendeleo. Watuachie na sisi nafasi yetu kama wapinzani, tuijenge demokrasia, tuwafundishe watu haki zao, tuwe na uhuru wa kufanya kazi za kisiasa, tuwe na uhuru wa kufanya mikutano ya kisiasa, na mambo haya yafanyike kwa uwazi, kwa misingi ya sheria sahihi na sio sheria kandamizi ambazo tumetunga katika nchi. Tukakubaliana tuweke utaratibu na tuitangazie Tanzania, na tulifanya hivyo. Naomba kuwauliza Watanzania, nilikosea ama nilipatia? Sasa Watanzania ndugu zangu, Watanzania sasa wana Chadema wana hofu. Watu wakasema Mwenyekiti Mbowe yani ametoka, hata hajatulia, hajakutana hata na sisi, kashaenda Ikulu. Huyu yuko salama kweli huyu? Mbowe ni yule, Mbowe ni yule. Kwa hiyo ndugu zangu, ningekuwa mjinga wa kiwango cha lami kama nafasi tunayoitafuta ya kupeleka ujumbe kwenye mwenye ufunguo tulegeze utaratibu nchi hii, tutafute malengo yetu ya pamoja. Kama eti na mimi ningesema nimechoka, nimetoka, nimechoka jela, nimechoka, siwezi kukuona Mheshimiwa Rais. Fursa unaichangamkia wakati wote. Sisi ni wanasiasa, wanaharakati. Kwa hiyo tulikutana tukazungumza kwamba taifa lina msiba hili, na sio faida yoyote kati yetu kuendelea na maisha haya. Tunataka wamama wa Chadema mfanye siasa yenu bila kuonewa. Tunataka wanachama wa vyama vingine vya siasa wafanye kazi yao kwa ushindani ulio halali. Tunataka vyombo vya dola vitambue uwepo wa viongozi, wanachama na wanachama na sera za vyama vingine. Hii tabia ya kushusha bendera zetu hii sio mambo niliyozungumza na mama, lakini tutayarekebisha moja baada. Kwa hiyo tusihamaki, tusihamaki, na hatuna sababu ya kuhamaki. Tulikubaliana kikao chetu cha kwanza tusianze kuingia kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki. Kikao chetu cha kwanza kitengeneze utaratibu wa namna bora ya kushughulika na matatizo yanayoleta simanzi kwenye roho za Watanzania.